Alikuwa na maradhi, akatuma mtoto akamwambia ya kwamba ambia Pastor Reuben aje kwangu anifanyie maombi, nikipona tutatembea na yeye tukihubiri. Mimi nikaenda kwake bila kusitasita, nikaombea kwa sababu alikuwa na hii maradhi ya sahihi. Nikaombea huyo pindi akapona, akaongezeka, akapona kabisa, akarudi kwa mambo yake. Bwana asifiwe. Ninasema nini wapendwa? Mungu atusaidie. Tupende Mungu kwa sababu ni Mungu. Wanadamu anabadilika, binadamu anabadilika. I tell you the truth. Wala sebi watu badilika, binadamu, wanadamu badilika. Ako na udhaifu yake. Huwezi jenga imani yako kwa binadamu. Biblia anatuambia ya kuwa katika Yeremia 17 kuanzia 5 ya kwamba amelaaniwa mtu yule ufanyaye binadamu kuwa kinga yake. Chubati tanea kikosabe kutienge. Amelaaniwa mtu yule utegemea binadamu. Binadamu anaweza fanyika usia katika maisha yako. Binadamu anaweza fanyika usia. Kuna baadhi ya watu ambaye anajua wako na watu wa kwao yenye watamsaidia. Utegemee Mungu. Hata kama watu wa kwenu wanakusaidia, usimtegemee, sio Mungu yako. Na wacha niwaambie ufunuo niliyepata kuhusu wale wako na tu watu wa kutegemea, hawezi own chochote, hawezi kuwa na chake. I tell you the truth. Watu wote ambao wanategemea vitu za kuwazima, vitu za kuombaomba, ukichunguza maisha yao hawezi kuwa na chake, hawezi own chochote. Ikiwa wewe mtu wa kutegemea watu, huwezi kuwa na chake. Biblia inatuambia kwamba amelaaniwa mtu ule ufanyia binadamu kwa kinga yake, wapendwa. So ni wakati wa kuona Bwana. Kama kuna kitu imekuwa kizuizi, akupishe, akuondokee. Na akikataa kuondoka kwea, akikataa kutoka panda. Haleluya, Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba wakati Petero alipofungwa, akafunguliwa mlango ya kwanza ya mbao, akaona miujiza. Ya pili ambayo ikafunguka, akafikiria anaota. Ya chuma ya tatu ikafunguka. So ninasema ya kwamba Mungu aliyekuokoa mara ya kwanza akakuokoa tena. Hiyo vitu ambayo unaona ni ngumu, Mungu ataifungua. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Huyo Mungu ambaye tumeona hapa akipona, akikomboa, ni huyo habadiliki. Huwezi niambia pastor, ninapitia makubwa, shida yenye ninahitaji, nastahili uniombee. Wakati umepiga magoti kabisa na uweke mkono juu na ufumbe macho na unene na ndimi ili shida yenye niko nayo itoweke. Hapana. Bwana asifiwe. Hakuna wakati unasema ninapitia makubwa, nahitaji maombi ya siku 5. The same anointing yenye inaponya homa, anapona homa, ni hiyo tu anapona tena maradhi. Hallelujah. Only believe. Iyan kityo. Ekwege na tu. Wakisi anasema ya kwamba ekwege na tu, amini tu. Wakale anasema yangityo. Only believe. Kuamini tu. Bwana asifiwe. So katika jina la Yesu, nyinyi ambaye mnaniangalia hapa, katika jina la Yesu na wananea wasikilizaji, Biblia inatuambia kwamba wakati Uzia alipokufa, Isaya aliona Bwana. Ninakuambia siku ya leo, huenda mama yako imekuwa kizuizi, huenda bwana yako amekuwa kizuizi, amekuwa Uzia. Katika jina la Yesu ninasema Mungu akuondolee Uzia yoyote na waze kutazama mbele na kuendelea katika hii safari katika jina la Yesu. Na ninatangaza ya kwamba kama kuna kitu yoyote ambayo amekuwa Uzia na amekuzuia usione Bwana, ninasema akubishe upite, na akikataa kwea katika jina la Yesu. Na Bwana awabariki sana katika jina la Yesu. Na Bwana awabariki sana. Huyu ni Pastor Reuben kutoka Kenya, Kericho, Kapsoit, katika jina la Yesu. Niliitwa nikaitika, na Bwana awabariki. Ninahubiri usiku na mchana, nisaidiwa na Roho Mtakatifu, si kwa uwezo wangu, si kwa ukatili wangu, ni kwa neema. Neema yako Bwana imefunuliwa kwetu. Yes, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza. God bless you. Asante sana.